Shosti Tusemezane.
Jamani, kuna vitu tunatakiwaga tu tujue jamani, kwenye mahusiano tulionayo kabisa, vitu ambavyo tunatakiwa tujue kwenye mahusiano tulionayo, kuna vitu muhimu vya kuulizana. Najua kwenye trend za watu watakuwa wanasema oh, inabidi ujue moja, mbili, tatu, sijui nini. Haya, tunaanza. Lazima ujue group damu ya mwenzako, group damu yake ikoje, ujue their family of, yani family root ni lazima kuijua jamani. Nikisema family root inamaanisha kwamba je, wana magonjwa fulani ya yani genetics inaenda like labda nyumbani kwetu bwana, sisi tuna ugonjwa huu, sawa, nyumbani kwetu kuna hiki, you have to know, sawa. You have to know their mila na desturi, you have to know. Sawa, tumekutana mjini, lakini kuna vitu lazima tujue jamani, tunatakiwa tujue their backgrounds jamani, sawa. Kwa nini? Kwa sababu unaingia kwenye mahusiano na mtu au mpaka mnapata mtoto, kuna vitu you don't know about this person at all. Ndio mmekutana mjini, lakini make sure kuna vitu unauliza kwenye mtu anauliza, kwani ni hivi ukishajua ugonjwa utatoka, utazaa naye huyo mtu, si ndio? Unaanza kuhangaika nini, kumbe ni kitu ambacho kipo kwenye genetics yao, au utapata shida fulani, kumbe haya ni mambo ambayo yanatokea kwenye familia yao, au sio shida tu, hata raha fulani basi, kumbe ni vitu ambavyo vimezoeleka kwenye familia yao. So you have to know, kwa sababu kila mtu ana wenyewe, sawa. So hakikisha unajua wenyewe wa huyo mtu, sio tu wenyewe kwamba ni watu, lakini unajua vitu vya kwao na yeye anajua vitu vya kwenu. Kuna vitu you have to know, sawa, vinatusaidia sana. La sivyo tunaingiaga sana kwenye matatizo mwishoni, yani tunaingia kwenye matatizo, unakuja kukurupuka una mimba tayari, unakuja kukurupuka ndio ushamuoa huyu dada, unakuja kukurupuka vitu, yani mambo yashafika hapo, unasema mbona hukuniambia, mbona hukuniambia kwamba una ugonjwa huu, mbona hukuniambia mila zenu ni hivi, mbona hukuniambia kwamba mnaamini kitu hichi, mbona hamkuulizana. Yaani hamkuulizana kwa sababu kuna vitu lazima tuulizane jamani, tuulizane, ni vitu tu vya kawaida, lakini tuulizane. Tuulizane ya background, uliza, yani uliza dig down, deep down, dig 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 dig, chimba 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 chimba, nakwambia chimba mpaka ujihakikishe kwamba okay, I'm ready to go. Kuliko mnakuja hamjuani, hamjui vitu, ndo mnaingia kwenye majukumu, ndo haya mambo yanaanza, oh, mimi ningejua, unajua nisingeingia kwenye ile familia, ningejua. Oh, jua mapema mwenzangu, watu tunakuwa na papara papara tu. Papara hebu ziacheni kwanza, kwa sababu kama huyu mtu una committed naye na unataka kufanya mambo yote naye, hakikisha kuna vitu unajua vitakusaidia, sio wewe tu, hata watoto utakaowaleta vitakusaidia, sio wewe, hata familia unaoenda kuingia au familia yako ikutana na hii familia, it goes both ways. Sawa, kama unataka kuunganisha kuwa committed na mtu fulani 100% committed, make sure kuna mambo muhimu unayajua. Tukutane mjini hapo, ushajua kila kitu cha mwenzio.